Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, kama kawaida, kabla hatujaanza darasa, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wenye madeni Mwenyezi Mungu awalipie madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi yao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wenye wake Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na waume Mungu atawapa waume wema, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wasowahi kwenda hija Mwenyezi Mungu awasahilishie safari ya hija, na walokwenda Mwenyezi Mungu awape tena na watakabalie, na wale ambao kwamba haya madarasa ni sababu ya kuonekana na wengine Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao, na sisi Mwenyezi Mungu atutakabalie tuyafanyao na atupe ikhlas. Amin, amin. Darasa letu tumefika katika hadithi ambayo kwamba twaweza kuisema kinga yako kwa Mola wako. Twaweza kuipa jina hili, kinga yako kwa Mola wako. Yaani ukiwa wataka Mola awe ndio inshua wako. Leo maisha ya leo tumezoea watu hawawezi kuishi bila za insurance. Kuna insurance ya magari, kuna insurance ya majumba, kuna ma insurance ya mali, kuna na insurance mpaka ya life insurance. Yaani wewe ukivundika mguu pia ulipwe, wewe ukifa pia ulipwe. Halala, umekufa ulipwe. Sasa ulikuwa panga usife? Wallahi alazim, wanadamu. Sasa yaonesha kwamba mwanadamu ahitajia kinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitambo kabla wenye hawa ambao kwamba huifanya wana akili wakaeka insurance, Mwenyezi Mungu ashakuwekea kitambo. Nayo ni katika hadithi hii ambayo kwamba sisi tuielezea, hadithi ya Ibn Abbas aliosema kwamba yeye alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akamwambia maneno kama haya, ya ghulam. Tulielezea kwamba ni muhimu unapojua kwamba kuna jambo la ni manufaa kwa mtoto umuelezee, na jitahidi yule mtoto wakati ukitaka kumpa nasaha au kumwelezea zuri, muite kwa jina zuri, sio muite we punda. Angalia Luqman alimwambiaje mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah. Ya bunayya nini? E, mtoto wangu. Mwanzo usimwambie we jana, we toto, mtoto wangu. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili ni uslubi wa Mola kuamiliana na waja wake. Angalia Mwenyezi Mungu alipowahutubu waja ambao kwamba waja kama hao sio wanaoswali, sio wanaofunga, sio wanaotoa zaka, sio wendao hija, sio wanaofanya mazuri yoyote. Alisema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ushahidi uko qul ya ibadi, sema ya Muhammad kuambia waja wangu. Waja gani? Wanaoswali? La. Wanaofunga? La. Wanaotoa zaka? La. Waja gani? Majambazi, wazinifu, wezi, wasengenyaji, wenye kudhulumu. Alladhina asrafu, wamepita mpaka. Sikia, yani amepita mpaka katika kufanya mabaya, bado Mwenyezi Mungu akujali, akwambia we ni mja wangu.
Usikate tamaa kwangu mimi, muhimu tu rudi. Ukirudi mimi nitakupokea. Kwa hiyo na wewe wakati mtoto wako amefanya la kufanya, ukiketi na yeye, mwanangu, mwanangu, kama wasema wazungumza Kilamu utanena mwanangu, kama wazungumza Kikwenu Kisomali utasema mwenyewe Kisomali mnasemaje mtoto wangu, Kizungu my son. Sasa kama ni mwanamke utamwita my daughter, hata kama utamwita my angel. Sasa huyu mwita malaika wa kike, sio angel ni malaika? Angel ni malaika. Na wa kiume sasa utamwita nani? Sio kamwita mtume wangu tu. Kwa hiyo uslub ya ghulam ihfadhillaha yahfadhak. Subhanallah, kinga hii. Wewe wataka kuhifadhiwa mali yako, wataka kuhifadhiwa kazi yako, wataka kuhifadhiwa mke wako, wataka kuhifadhiwa wazee wako, wataka kuhifadhiwa watoto wako, wataka kuhifadhiwa wewe mwenyewe, akili yako, viungo vyako, biashara yako. Ihfadhillaha yahfadhak. Khalas. Kisha kuwa wewe utakuwa umemhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye ametukua ahadi na tija ya kuwa wewe umemhifadhi yeye, basi naye atakuhifadhi wewe. Tukaeleza kumhifadhi Mwenyezi Mungu katika ibada, swala. Vipi utamhifadhi Mungu katika swala? Vipi utamhifadhi Mungu katika swaumu? Vipi utamhifadhi Mungu katika zaka? Vipi utamhifadhi Mungu katika hija? Kisha kumhifadhi Mwenyezi Mungu katika viungo. Vipi utazihifadhi viungo vyako kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu? Na tukazungumzia sana, tukasimama katika nukta ya kumhifadhi Mwenyezi Mungu katika macho. Manake tukasema fitna kubwa iliyoko kwa umma hunu ni vitu viwili, ni wanawake ni fitna kwa wanaume, na wanaume ni fitna pia kwa wanawake. Manake sisi wanaume, tuseme ni kweli, sisi wanaume hupiga sana nduru wanawake wajistiri, wanawake wasitoke ovyo ovyo, na sisi wanaume tusende sehemu tukijua hii ya wanawake, wao wajistiri, na sisi pia tusijipeleke. Kama wao ni fitna kwetu sisi, na sisi ni fitna kwao wao. Na mali. Fitna hizi mbili ndio fitna kubwa. Lao mtu ataweza kuokoka na hivi vitu viwili, mali na wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alielezea mali akatwambia, innama amwalukum wa auladukum fitna, mali. Alafu watoto wakaambatishwa na mali, kwamba mara nyingi watoto ndio wakusababishia ufitinike kwenye mali, usiyatekelezee haki itakiwapo. Ukawa wewe hamu yako ni watoto, uwachumie yale mali kwa njia yoyote. Yaani Mwenyezi Mungu aelezea fitna ya watoto kuambatana na mali. Asli ni mali ndio wewe utafitinika kwenye mali yako kupitia watoto wako. Leo ni wangapi waiba kwa ajili ya watoto wao? Na tukizungumza kuiba, sisi huzungumza kuiba kwa kisharia ya Kiislamu, si kuiba kwa sharia ya Kenya. Maana yake sharia ya Kenya ukitukua mali ya umma hujaiba, uambiwa ni scandal tu. La, mwenye kuchukua mali ya umma huyu ameiba. Anayechukua hongo, mtu amekuja ataka kusainisha, umsainie, ataka kujenga nyumba, lazima akupe chochote, umeiba. We mshahara wala, na huku umekwenda kuchukua tena na kwa huyu. Mtengezea watu pasipoti, we umewekwa migration ulipwe, na bado na anayekuja tengeza pia lazima unipe chochote, umeiba mali ya umma. Kwa hiyo wengi ni mifano ni mengi. Leo watu waiba na wao wajiona hawaibi. Huona kuiba ni kwenda ule kwamba amelala kati ya mkono mfukoni. La, kuiba ni njia nyingi, chochote utakachokichukua. Al-akhdhu bil haya kal akhdhi bisayf. Hata mtu ukajua huyu mimi nikimuomba mimi na yeye hatonipa, ukangojea uko mbele za watu, Sheikh, hebu nisaidia mia hapa, Akaona kwamba ustadhi ndani ya darasa amemwomba 100, atafanya nini? Atatoa, hatatoa? Lakini je, ametoa kwa kutaka au ametoa kwa kuona haya? Wahesabiwa kwamba wewe kama umemshikia upanga ukampokonya. Lao ingekuwa mbaina wewe na yeye angekupa? Ati tena mwasema amenipa mbashishi. Alikupa bashishi tu hivi hivi bila kutomfanyia kazi? Al-akhdhu bil haya kal-akhdhi bis-sayf. Kumchukulia mtu kitu kwa sehemu wakati waona ana haya, bwana hebu nilipia na mimi juisi hapo moja. Haona mbele za watu hatoweza kusema, lakini lao ingekuwa wewe na yeye mko huku, bwana tukenda utanilipia juisi. Kuna maji tu hivi hivi. Ukenda ukimwambia mbele za watu una dhambi. Sasa kuiba tunaozungumzia sisi ni kwa maana panufu, sio maana ambayo kwamba imewekwa na kanuni za kiserikali. La hasha. Wajue wale wanaochukua mali ya watu, wanaokula mali ya umma, watakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, wajipangie. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akatwambia innama amwalukum wa auladukum fitna, manake hawa watoto watawasababisha nyinyi mchume mali ambayo si halali, sababu wataka watoto wako waishi maisha mazuri, wataka watoto wako wasome skuli nzuri, wataka watoto, manake hakuna madrasa nzuri, hakuna. Si maana hakuna, lakini hakuna ulizao madrasa nzuri. Hapa tukiuliza watu wa darasani madrasa nzuri ni ipi, ngombe sijui, lakini ukiuliza skuli nzuri utaambiwa ajua. Ile bwana nzuri sana, fizi zake tu 50,000. Mwambie madrasa ile nzuri, fizi zake tu 1,000. Madrasa imefika 1,000. Mungu hututesa jamanini. Sisi Waislamu Mungu hututesa na hatutaki kutanabahi. Tulipokataa kulipa kwa ajili ya Qur'ani, tumekuwa hulipa kwa ajili ya masomo la yusminu wala yughni min juu. Kwenye Qur'ani tuliona ubakhili kumlipa ustadhi. Ustadhi leo una tamaa. Mbona hamneni wale walimu wa skuli wana tamaa? Ustadhi akiomba fees, sa mtoto 1000 salala, watoto 200, 200,000 kwa mwezi. Umeona ustadhi upata 200,000 kwa mwezi, na ustadhi hukupea ngapi mwanao kwa mwezi? Mungu akatuonda, tumekuwa huzitoa skuli na hatulalamiki, hakuna lalamikao. Na mwisho natija yake senti henda tenge. Vijana wangapi hulipiwa maskuli? Watoao ni wawili watatu, wote wabaki yao iye i mpata nini? I wewe umelipa miaka 4 50,000 kila tamu kwa mwaka 200,000, karibu ya milioni. Ungemnunulia kigari kakaofanya kazi, akimaliza ngaa hiyo ana na kigari, we hukutoa ile angeipata kwa skuli za bure. Lakini basi Mungu ataka kuonesha, si wewe waona ugumu kwamba hutaki kutoa kwa ajili ya dini, utatoa kwa ajili ya dunia. Subhanallah. Na hakuna lalamikao. Mungu huonesha kama sawa, endeleani, tutoeni tu maadamu hamtaki kwangu. Sasa Mwenyezi Mungu ametutahadharisha, innama amwalukum wa auladukum, yani haya mali fitna kubwa hupitia katika watoto. Sasa ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu katika mali ya watu, yahfadhka, naye Mwenyezi Mungu atakuhifadhi mali yako, hayatopotea potea ovyo ovyo. Leo ni wangapi utasikia mara amefilisika? Na wengine wenye mali ambayo kwamba hawakumhifadhi Mwenyezi Mungu katika kuyatafuta yale mali, huyafanyia mambo hayana maana. Hayana maana vipi? Ana nyumba karibu 10. Nakubaliana na wewe, ana nyumba karibu 10. Wewe waona mtu kwa na nyumba 10 ndo ana maana? Mi maana ni kwambiao kwamba hapa ana nyumba 10, hoko ananga. Ni wangapi hapa wana ma estate, hoko hata kiwanda hana? Ni wangapi hapa duniani wana estate nzima, lakini akhira hana hata kioski? Na ni wangapi hapa duniani walala njiani na akhira wana mabustani na makoteji? Ni upi katika hawa wawili mwenye maana? Billahi alaik, hebu niambia, huyu amemiliki mtaa mzima lakini akhira hana hata kioski. Huyu hulala barabarani lakini akhira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekewa kusur, ana majumba, ana na mabustani. Upi katika hawa wawili mwenye maana?
Kwa hiyo shani si kuwa wamiliki kitu gani na kiasi gani, shani ni kuwa wewe hoko kwa Mwenyezi Mungu una kiasi gani. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia ma indakum, ma indakum, ma indakum. Sikiliza uzuri, hii ni aya. Ma indakum yanfad, chochote maadamu hakijafika kwa Mungu kitamalizika, lakini wa ma inda Allahi baq, ukiwa umekiweka huko hakishi, hakishi, kitabakia. Lakini suala, twataka cha hapa, twataka cha huko. Nani wewe ulomuona mbio hadiriki, ukimuuliza akakwambia ah, bwana hata twende mbio tafuta hiyo akhira bwana. Mwambia ah, tafuta hayo maisha. Maisha yapi hayo? Maisha wewe yatafutao ni yapi? Kisha yeye atasema siku ya Kiyama, ya laitani qaddamtu. Wewe ulikitafuta maisha duniani, ah, sio haya bwana, kumbe sio. Ah, uliambiwa kitambo, walal akhiratu khairul laka minal ula. Lakini na mimi nataka naenda mbio bwana, bado kidogo tu nitaka kuhama hapa mtaani, nitaka kununua nyumba yangu. Akusanye halali haramu, hataki kujua. Ihfadhillaha. Mtume swalla sallam alimwambia ndugu yake Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, ihfadhillaha, kijana wewe ukitaka kuhifadhiwa na Mungu muhifadhi mambo yake. Ihfadhillaha yahfadhuk, utakapokumhifadhi Mwenyezi Mungu katika jambo lolote, hakikisha na yeye atakuhifadhi. Muhifadhi katika kutofanya maasi, muhifadhi katika kutoghushi, muhifadhi haswa moyo wako, muhifadhi moyo wako, Mwenyezi Mungu asione kitu kibaya. Katika hadithi imesihi katika athar kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwambia mja, abdi taharta mandhara alkhalq sininan afala taharta mandhari saa, siku zote miaka mingi wewe umesafisha, umejitakasa, umejiweka clean kwa ajili watu wakuone wewe ni msafi. Kwa nini sehemu ambayo naiangalia mimi huisafishi nikaiona safi? Hata saa moja tu basi angalau ikawa clean. Leo twavaa kanzu nzuri, kofia nzuri, ili watu waone umependeza, watu wakuone msafi, watu wakuone kadhaa na kadhaa. Lakini kuna mahala Mwenyezi Mungu ndo apaangaliapo, na sehemu Mwenyezi Mungu ndo aitazamapo. Haangalii hii kanzu yako iko rangi gani, haangalii kofia yako iko rangi gani. Wa ila Mtume sallallahu alaihi wasallam hangetwambia rubba ash'ath aghbara dhi timrain madfu'un bil abwab. Henda yawezekana ikawa kuna mtu ash'atha sha'tha, yani talabada sha'ruhu, nyele zake zimekorotana kwa uchafu, aghbara, mwili wake wote vumbi, dhi timraini, ana nguo mbili tu, madfu'un bil abwabi, akisimama mlangoni akibisha hodi, hey, ondoka, hebu ondoka, chafu kama nini. Lakini lau aqsama ala Allah la abarra, lau akasema jambo kwamba alitaka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwa kuwa alaka yake ni nzuri na Mola wake, Mwenyezi Mungu humjibu. Hakuangalia Mwenyezi Mungu ana nguo mbili tu chafu, nyele hajazitana, mwili hajausafisha, lakini aliuona, alikiona kile kitu ambacho kwamba mitume walikitambua kwamba ndicho muhimu, ndicho kitu ambacho kwamba peke yake cha kusaidia. Leo hakuna matibabu mazito kama matibabu ya nyoyo. Hakuna katika matibabu sijui ya figo, sijui ya liver, sijui ya nyongo. Mwahitaje nyongo kizungu? Hao wazungu hawana nyongo. Hakuna matibabu mazito kama matibabu ya nini? Moyo. Na mara nyingi utasikia mtu amekufa na hatataka, lakini usikii na moyo taka na kidney taka. Iko kidney taka? Hakuna. Wala liver taka, lakini iko hata taka. Mara nyingi nini? Kwa sababu moyo Moyo ndio hatari, na ndio huu moyo hunu kila mmoja leo akaja hapa daktari, manake wallahi tuambiane kweli, tukialika kesho kuna darasa kuelezea ni mambo gani ambayo kwamba yanaepusha mtu kutopata heart attack, msikiti utajaa hunu. Lakini tukielezea ni mambo gani yatakufanya wewe siku ya Kiyama uje ni katika wale ambao kwamba yauma wala tukhzuni, hutopata khizaya siku ya Kiyama, wala tukhzuni yauma yub'athun, yauma la yanfa'u malun, siku ambayo kwamba haya mali yako wewe wallahi hayana natija, wala banun, hawa watoto wako hawana natija. Sasa natija ya Rabbi itakao kunifaa ni ipi? Illa man atallaha, illa atakayekumjia Mwenyezi Mungu na nini? Dokumenti gani? Begi ya aina gani? Mali gani? Biqalbin salim, biqalbin salim. Sio moyo haukufanyia operesheni. Waweza kwa moyo wako mfanyia operesheni mara 100. Ni wangapi nyoyo zao zimefanywa operesheni lakini kwa Mwenyezi Mungu ni salimu? Na ni wangapi moyo wao kila akipima, manake siku hizi kumewekwa kuonekana moyo ni muhimu, mpaka kwenye kuna vijisaa sijui kuna nini ukikivaa cha kuonesha heartbeat yako, umuhimu wa moyo. Tena uambiwa hey, bwana ukiona imefika sijui ngapi pumzika kidogo, hatari. Hey, kuna hatari zaidi. Usiwe na hamu ya heartbeat, kuwa na hamu ya qalb, moyo wako uwe ni salim inda Allah, umesalimika kwa Mwenyezi Mungu. Umesalimika na nini? Ghush, hughushi, hujanyang'anya, hujapokonya, hujadhulumu, huna ugomvi, hujateta na mtu, hujagombana na mtu, hujamhusudu mtu, hujamuonea kijicho mtu. Huu ndio moyo peke yake utakao kufaulu. Illa man atallaha biqalbin salim, peke yake. Hata kama umefanya operesheni ngapi, lakini je, umesalimika na hizi uyub? Kwa hiyo lau ukatangaza ni vipi tutaweza kufika kwa Mola wetu na moyo utakuwa salim, hakuna atakayekuja darasani, si muhimu. Lakini tukija sema bwana, kesho tutakuwa na daktari atatuelezea mambo ambayo kwamba yatatusaidia kutopata hata attack, msikiti utajaa hapa, watu huchakufa. Na ajabu kuogopa kufa. Wajua nikwambia kitu kimoja, kila ogopa kufa ndio ufa haraka. Mwashangaa, nitakupa dalili mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mwenyezi Mungu aliposawirisha mauti hakuasema qul inna, mwambie Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna, yale mauti ambayo wewe yakimbia, tafirruna minhu, si nyinyi mwayakimbia, fa innahu mulaqikum, nayo yaja. Sasa ngojea, ukaambiwa kuna tsunami yaja kule, kutoka wapi? Fort Jesus. Utakwenda huku, utakwenda huku. Sasa siku zote mauti ya kujia. Sasa wewe ukiyakimbia ni maana wewe yaendea. Mulaka, angalia tabiri ya Qur'ani. Mulaka ni kukutana kitu kwa mbele. Kuna mtu kutana naye kwa nyuma? Ukisema mmekutana naye, maana yake uko mbele yako, uko nyuma yako? Muko nyi? Nijibuni. Ukisema nimekutana na mtu, maana yake alikuwa kwa nyuma yako, alikuwa mbele yako. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia fa innahu mula, maana yake mauti yako mbele. Sasa wewe ukisimama kwamba yatakaokuja ni nini? Mauti peke yake. Ukikimbia, maana wayakimbilia. Ndio kakwambia aogopae kufa ndio ufa haraka. Fadhali usiogope, wewe usifikirie kufa, utakuwa umesimama pale pale. Lakini mimi utakufa, ndio wendao basi, wayakimbilia wewe, wapunguza siku. Lakini ajabu, watu wakisikia kuelezewa mambo gani yanaoondosha mauti ya ghafula watakuwa haraka haraka. Wallahi jamanini, hakuna tatizo baya, hakuna tatizo baya kama moyo wako ukiwa wewe hauko sawa na Mola wako. Moyo wako ndio mahala pasiri peke yake ambako kwamba Mwenyezi Mungu aangalia. Mtume swalla sallam atuambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin ila qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu haangalii wewe una sura gani, kwa sababu muhimu si sura kwake. Haangalii wewe una mwili gani, kwa sababu muhimu si mwili kwake.
Lakini angalia moyo wako ni moyo gani na vitendo vyako ni vitendo gani. Basi una matendo gani wewe na moyo wako umebeba vitu gani? Kwa hiyo muhifadhi Mwenyezi Mungu katika moyo wako. Sasa Mwenyezi Mungu asema, Ibn Adam, mwanadamu, umejisafisha maangalizi yako, mavazi yako miaka mingi kwa ajili ya watu wakuone mzuri. Hunisafishii na mimi hata siku moja sehemu ambayo kwamba mimi naitazama ni moyo, hata kwa saa moja. Huoni aibu wewe mwanadamu? Ukasema leo mimi nitaka kusafisha moyo wangu, nilokosana naye mpatane naye, nilomdhulumu nimuombe msamaha, nilomnyang'anya nimregeshee, nilompokonya nimpe mwenyewe. Hata siku moja basi Mwenyezi Mungu akwambia mwanadamu, hunisafishii na mimi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Leo tuangalieni, Mungu atuambia katika Qur'ani, jueni, kuweni na hakika, wa'lamu, jueni ilma al-yaqin, elimu ya uhakika. Kama wewe una uhakika wewe jina lako ni fulani, basi kuwa na hakika na hili kwamba anna Allaha ya'lamu, Mwenyezi Mungu ajua ma fi anfusikum, yaliyomo kila ndani ya nyoyo zenu ayajua ni yapi. Fahdharuhu, ogopeni, muogopeni ye Mwenyezi Mungu. Leo mtu akiingia mahala akisha kuona kuna kidubwasha kimebandikwa pale, pengine ni dome, hata si ya uhakika. Hey, baba, LED tena hiyo utukwa paka sauti hiyo nadhari ba. Hey. Ukienda mahala siku hizi kuwa makini sana, kuna yaitwaje ma CCTV hayo, hey, kila mahala. Yaani tumekuwa tuogopa CCTV kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu na watu kwambia siku hizi bana, kazi imekuwa ngumu, tupate kutoka na chochote bana. CCTV hasemi alhamdulillah. Siku hizi namuogopa Mwenyezi Mungu, siku hizi namtunga yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, wakati wa khilafa yake alipita sehemu akamsikia mama yuamwambia binti yake, mbona leo maziwa kidogo, hukutia maji? Akamwambia sikutia. Kwa nini hukutia? Akasema Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab amesema tumtungeni Mwenyezi Mungu, hata kama waja hatuoni, ye Mwenyezi Mungu hatuona. Kaambia wewe atana naye ya Umar atajuaje kama sisi tumetia maji? Akasema lakini Mola wa Umar ajua. Sayyidina Umar akamsikia. Lakini mama, tia bwana, tutapata pesa kidogo, ongeza maji. Amwambia mama, siwezi kutia maadamu Mola wa Umar atuona, siwezi. Sayyidina Umar akaja akamposea mwanawe, sema huyu ndo astahiki kuolewa na mwanangu. Ndo akazaliwa Umar bin Abdul Aziz. Mamake alikuwa na tabia yake ni hiyo. Sasa usishangae pale ukisikia Khalifa Umar bin Abdul Aziz vipi alikuwa na uaminifu. Mamake alikuwa namna hiyo kitambo. Sasa angepata mama tapeli naye, na usishangae tena ikawa si utie mai tu, ikawa mai mingi kushinda maziwa. Manake kuna wengine hawazanyi maziwa yana mai, hauzanya mai yalotiwa maziwa. Asli ni maji yalikuja akatiwa maziwa. Salala. Ingawa wengine si ni maziwa yametiwa maji, wao wameweka keni la maji wakaita na lita moja wakati ya maziwa ndani, ni maziwa, ni maji yametiwa maziwa, wakauzia watu wasiogopa. Sasa kwenda kwenye hoteli nyingine ukanwa chai, wewe ukauliza hii chai ya maziwa au ni maziwa ya maji? Ambia haya maji yametiwa maziwa. Ogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu. Kisha akatwambia inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Uelewe hizi zote, sama, sikio. Ikiwa wewe ulizungumza mazungumzo ukaona hakuna nisikiao, yeye asikia. Walbasara, ikiwa wewe umefanya jambo ukaona hakuna kuonao, yeye akuona. Walfuada, Ikiwa wewe waona kwamba jambo umelificha ndani hakuna alielewao, yeye aelewa. Na si tu kullu ulaika kana anhu mas'ula, hizi zote zitauliziwa kuhusu wewe. Subhanallah. Kwa hiyo namna gani tutamhifadhi Mwenyezi Mungu katika huu moyo wetu? Na tukuwa yakini, natija ya kumhifadhi Mwenyezi Mungu huanza hapa hapa duniani. Natija ya kumhifadhi Mwenyezi Mungu huanza hapa hapa duniani. Wala usione kwamba watu hawatokujali. Wallahi natija yake huanza hapa hapa. Nakumbuka kijana mmoja alikuwa yeye ameshikamana na dini, ni katika wale alosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha la yu'jabu bishabin laysa lahu sabwa, Mwenyezi Mungu hufurahishwa. Na katika aya nyingine, na katika hadithi nyingine, yatabaha bishabin, Mwenyezi Mungu ifakhirisha sa kuambia malaika, angaliani barobaro wangu huyu, mtazameni, laysa lahu sabwa, hana kupondoka, hana usasa. Yani yeye umri wa mruhusu kuwa yoyo, lakini la, Mungu hataki, khalas. Waate watu waniambie mimi, we na utaishi maisha ya kizamani bwana, na sawa, lakini maadamu maisha haya Mungu hayapenda, mimi nayataka. Sasa kulikuwa kuna kijana namna hiyo, ana istiqama na ana kazi ya kutarazak, lakini si kazi ya kisawasawa. Khamsu salawati, hamdhulumu mtu, hamnyang'anyi mtu, amemhifadhi Mwenyezi Mungu katika siri yake, lakini ni barobaro. Akamwambia mamake, mama, naomba wende ukaniposee na mimi nataka mke, maana sitaki Mwenyezi Mungu anipe mtihani katika upande wa wanawake nishindwe kufaulu. Maadamu iwezekana kuoa, nataka nioe. Lakini kwa bahati ule kijana mazingira anayoishi ni mazingira ya matajiri. Mamake akamwambia, mwanangu, nani atakayekukubali wewe? Mtaunu, nani atakayekukubali wewe? Walideni mtuzi kardha, nani atakukubali? Watu siku hizi huangalia mwanzo, yuwafanya kazi wapi, yuwaleta mali kutoka we, mali weta kutoka Kongowea. Watu wataka angalau weta kutoka Dubai. Mama we nenda, kijana na imani na Mola wake, we nenda na mwatie Mwenyezi Mungu. Mama kutaka kumridhisha ule mwanawe, akenda kwenda fi'lan, akarudishwa. Unajua wewe tena, sisi Waislamu tuko tayari kumpokea kijana hana dini, hana mila, hana dasturi, lakini ana senti. Kisha wasemaje? Sema Allah yahdi, Mungu atamuongoza. Lakini kijana ana dini, ana mila, ana dasturi, hana senti, haambiwi Allah yarzuku. Yaani Mungu aweza kuongoza tu, lakini kupea pesa ni tabu, shida. Yaani Mungu kumuongoza mja ni rahisi kuliko kumruzuku. Mwenye hidaya aloongoka, ana dini sawa sawa, ana istiqama, haikumbuki aya kwamba inna Allaha yarzuku man yasha, haikumbuki aya wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu, haikumbuki aya. Hukumbukwa wakati amekuja ni barobaro ataka kuoa, livee cheni, livee zipuli, bado na bangili tu. Yaani wewe ukiliangalia huisi ndume sawa sawa ili au likeie. Jamanini, mwangalieni huyu kijana wewe, hela utamfasirie huyu kwamba ni kijana ameshika dini kisawasawa. Inshallah Mungu atamuongoza. Wewe msimamie mume wako katika swala nini, senti ziko ati inshallah wallahu yahdi man yasha. Jamanini nyinyi, hebu mcheni Mungu. Huyu ana istiqama, huyu ana msimamo katika ibada, huyu yuamcha Mungu, huyu yafanya kazi za halali. Haambiwi muozesheni, Na Mwenyezi Mungu atamfungulia kheri. Bal Mwenyezi Mungu ametukua dhamana, ametukua dhamana. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatukulia dhamana kwamba atawapa ghina. Mmoja ni barobaro atakayekuoa kwa ajili ya ifa. Mungu ametukua dhamana, lakini swala ni hakika hii dhamana ya Mungu jamanini? Hili ndio swala tulonalo, hata kama huulizi. Kweli yao huyu aweza kuwa tajiri, yao huyu aweza kununua nyumba, huyu yao huyu huyu yao yao yao. Hii dhamana ya Mungu ndo iko mahalu shaki. Hatuzungumzi sisi, lakini waqi ni hunu. Hakuna wewe siku hizi taa yako, ibada yako, istikama yako sio itakao kufanya wewe ukubaliwe kuoa. Itakao kufanya ukubaliwe nini? Akaunti yako. Uliza wewe una akaunti wapi? Unasema mimi hata M-Pesa sina. Ha! La haula wala quwwata illa billah. Huyu barobaro akawa na thika na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mama nenda. Mama akaenda, faraja bi qarnai himari. Waarabu wanamsema mtu akienda mahala akirudi amerudi mikono mitupu, unasema rajaa bi qarnai himari, amerudi na pembe mbili za punda. Punda una pembe? Punda una pembe? Manake amerudi bila ya kitu. Bas ule kijana siku hiyo kwa msikitini, kuna mzee amekuswali, akamuuliza, mwanangu, nitakuuliza swala. Naam mzee. Umeoa wewe? Akamwambia bado sijaoa. Mbona hujaoa? Akamwambia nilitaka kuoa lakini hakuna nitakao, sina chochote. Akamwambia mimi ninaye binti, nenda kamwangalie. Nenda na mamako nyumba fulani, kuna binti ana miaka 14, ikiwa atakufaa nitakuozesha. Ule barobaro akaona dili ni zare hiyo imeangukia. Bismillah, akaenda na mamake, mashallah, akimuona binti naye akawa ni binti kama yeye alivyokuwa. Binti hajui nde, binti hajui senti, binti hajui ulimwengu, binti amjua nani? Allah. Bas akasema mama, huyu ndiye binti. Akarudi kwa ule mzee akamwambia, lakini mzee, mimi sina uwezo wa kuoa, nataka kuoa uwezo. Akamwambia, angalia, mimi nina nyumba mpya haiketiwi, nimekupa binti na hiyo nyumba, nenda kaendeleze maisha yako. Akapewa binti na nyumba. Sema ule mzee amwambia, mimi kupata wewe nilikuwa nastahiki mimi nitoe mahari kwa dini uliokuwa nayo wewe, lakini siku hizi dini utabaki na wewe mwenyewe. Kwambia kama dini peleka msikitini huko, sisi tutaka senti hapo. He jamani, mcheni Mungu. Lakini wewe barobaro, mimi nakupa wasia, wallahi kuwa na istiqama, Mungu atakupa hurlaini duniani kabla ya akhira. Ukimhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi katika mambo yako, katika ndoa yako, katika familia yako. Mwenyezi Mungu hawatupi. Angalia kisa cha Hatimul Asam, nimewahi kukitoa lakini tupeane tena faida. Huyu Hatim ilikuwa ameitwa Hatimul Asam, yani Hatim kiziwi. Alikuwa si kiziwi, ilikuwa si kiziwi yeye, ilikuwa ni mtu husikia, lakini ni muuza duka. Alikuja mwanamke kununua bidhaa kwake yeye. Alipokuja yule mwanamke miskini, kwa bahati mbaya akatokwa na riahi. Riahi yenyewe ikatoka kwa sauti. Mwanamke kuona haya, hajui, ameona kama amefundikwa na nguo. Manake kama hawa wetu wa sasa ingekuwa muona he, waume hao tulisha maharago, fanya hiye sasa. Haula wewe, baada umechefua mazingira, badala kunyama kimya umekuwa ati utakulaumu. Wanaume hao badala kutulisha pishori hutulisha miharago. Sasa mambo wani haya, wanadamu utembeapo umekuwa utafikiri umeashiwa baruti. Ule mwanamke akaona kama amevukwa na nguo, lakini sasa afanye nini? Hatimu akamgongea meza, wataka nini? Ule mwanamke akamwambia sijui nini. Hatimu akafanya Ule mwanamke akasema si haba, alhamdulillah, kumbe huyu hasikii, kumbe huyu. Ule mwanamke kwanza hofu, alhamdulillah, Mungu umenisitiri, si haba. Hayo mwanamume angenisikia mimi nitakuwa na ile riaha, angeniona mimi sina maana. Kumbe mwanamume amefanya nini? Amemsikia. Na kama alikuwa mwanaume wa kisasa ningeambia, anti, nafikiri umekula maharagwe ya sura mbaya wewe. Msitiri mwendani wako. Inna Allaha sitirun yuhibbu. Angalia huyo amemsitiri mtu ametokwa na kitu cha kawaida. Wewe leo muona mtu atoka lodging ndio tayari. Ustadhi nimemwona toka lodging sijui nini leo. He, sitiri. Hasa umma huu wa sasa umekuwa jambo dogo tayari kwenye media. La haula wala quwwata illa billah. Kukashfiana kila saa, fulani imefumaniwa. Itoshe kwako wewe basi, ikome kwako, usishare. Sio kila kitu cha stahiki watu kushare. Nga wewe tia nia, mimi sitoshare kwa nia ya kumstiri. Haya endeleao, utaandikiwa hiyo kwamba umemsitiri. Man satara akhahu musliman fi dunya satarahu Allahu yawmal qiyama. Mungu ametukua ahadi, ikiwa wewe itakuwa sababu ya kumstiri mwenzako duniani, na Mungu atakustiri kiyama. Manini kiyama hakuna tena siri. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Yauma tubla sarair, siku zitakao khalas dhihirishwa siri zote. Ikiwa kuna CCTV ukirudi wewe waweza kuangalia ujue kwa Mungu tena iko clear zaidi. Hii ni mifano ili kuja kutuonesha sisi kwamba kwa Mungu yako makubwa kushinda haya. Kila imani ikidhoofika, Mungu huzua jambo ili jamani, hamwamini haya, hiyo mmetewa. Tulikiambiwa kwamba mutaletewa picha za mulofanya yote. Salala takwa, kumbe haya ya yao ya CCTV, ya yao ya satellite. Jambo limefanyika, watarudia kwenye satellite kuangalia picha ilikuwa vipi, imekuwa kuna black box sijui iangaliwe ilikuwaje, ielezee. Haya yote kuonesha haya ya binadamu tu kuweza kuhifadhi, naweza kuwa kweli, naweza kuwa si kweli, lakini ya Mungu ni original, wala hakuna computer errors, sijui ankulo hiyo ha? System error hakuna hiyo, wala haziingii virus baba, na itakuja kitu clear. Wala mbona sauti hii ilikuwa na mafua? Ha, hiyo hiyo, kama una mafua itatujwa iondowe vile vile. Mimi Disemba nilikuwa sina mafua. Ha? Subhanallah, subhanallah. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, uzito kwa sababu ya sevu tu hii ardhi ya sevu, wewe kila ukitembea ya sevu. Hapo sasa mwanadamu atakapokuona, qala linsanu malaha, ha malaha, si ukiambiwa wewe kitambo, yauma idhin tuhadithu akhbaraha. Sasa yaelezea sasa, fulani alikifanya kadhaa, fulani alikwenda mahala kadhaa, fulani usiku alikifanya kadhaa, ona watu hawamuoni. Kwa nini ifanye hayo? Bi anna rabbaka au halaha. Subhanallah, subhanallah. Hatim akamsitiri mtu mwanamke, ikabidi yule mwanamke aseme nakwenda kwa ule duka la ule mtu fulani, kumbe hasikii. Kaitwa Hatimul Asam. Ikawa watu wote umuita Hatimul Asam, hasikii, hasikii, ndio maarufu hasikii. Sasa huyu Hatim alikuwa na watoto na ilikuwa ni mcha Mungu sana sana sana. Siku hiyo amekaa na katika wale watoto wake alikuwa na kitoto kimoja kidogo miaka kama 5 namna hii, lakini ndio kina akili kushinda wale wakubwa. Akawapenda sana kukaa na babake. Babake amwambia siku hiyo, yule mtoto amwambia baba, baba, mbona nakuona huna raha? Baba amwambia, watu tayari kujiandaa kwenda hija, natamani na mimi ningekuwa na uwezo ningekwenda. Yule mtoto akamwambia, Baba, nataka nikuulize suala, wewe ndiye unayeturuzuku au wewe ni sababu? Sikiliza mtoto huyo, sikiliza, hawa ndio watoto. Baba, wewe ndiye unayeturuzuku sisi au wewe ni sababu tu ya riziki? Akamwambia mimi ni sababu tu. Akasema madamu wewe ni sababu, nenda, Mungu atatuwekea sababu nyingine. Lakini kama riziki wewe ndio unayeruzuku haswa, ukiondoka wewe hakuna mtu ya kupata. Lakini ikiwa wewe ni sababu tu, uko anayeruzuku, ukiondoka wewe, madamu yeye uko, ataweka sababu nyingine. Ule baba akafurahishwa sana na maneno ya yule mtoto, lakini huyu ni kijana mdogo, kuna watoto, kuna wakubwa, kuna na mama. Sasa akawaita wanawe. Yule mtoto akamwambia, mimi nitazungumza nao ndugu zangu na mamangu. Akawaita akamwambia, sikizeni, babetu ataka kwenda hija, lakini miskini linalomzuilia nkutufikiria sisi kwamba yeye yuko na mambo kazi, chungu hakitimii, je akisafiri? Mimi nimemwambia kama wewe ndio unaituruzuku si Mungu, usiondoke. Lakini kama anaituruzuku ni nani? Ni Allah, na wewe ni sababu, ondoka, Mungu atatusimamishia sababu nyingine. Hawa ndugu zake wakubwa na mama wakaona haya kusema usiondoke bwana, tutasimamiwa na nani? Lakini itakuwa aibu, mtoto mdogo ameweza kuwa na imani namna hii, sisi tushindwe. Akasema ni sawa, tena wajua wewe, inshallah inshallah. Hakuna ile naam, nenda na Mwenyezi Mungu uko pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu hatututupa. Inna Allaha la yudhi'u ajral muhsinin wallahu yatawalla salihun. Mwenyezi Mungu hasimamia wema mambo yao, nenda. Wakawa hawakusema namna hiyo, ikawa ni ile inshallah inshallah, hakuna neno. Sio wewe mtu akikujibu kwamba hataki hataki wambasi, sawa, hakuna neno, tukua. Oh, mashallah, mali mali yako bwana, nyumba nyumba yako bwana, bwana nitakuja kutembelea, hakuna neno, ndoto. Usende. Lakini neema almaji, wallahi lini utafurahi sana bwana, tamani sisi uje wa. Lakini umwambie mtu bwana nataka kuja kukutembelea, hakuna neno, wewe ndoto. Usende. Na ukienda shukia hoteli, usishukie kwake. Haya kupokea huyo. Kama we muelewa elewa. Maana kesho nitakuja kula kwako. Sanga, kwa hiyo saa ngapi? Nijibu tosha. Kwambia ahlan wa sahlan. Tena nitafurahi ukija kuanzia breakfast, ukija na lunch, ukija na dinner, nitafurahi. Kwa nini wewe kesho haswa huyu kushinda kwangu? Lakini ndio hakuna neno inshallah. Kile kilioko tutakula. Usende, usende hapo sipo. Hatim akawaambia sawa, inshallah mimi nitatawakal ala Allah na inshallah Mwenyezi Mungu hatawatupa. Hatim ajua yakini kwamba ihfadhillaha yahfadhka, ukimhifadhi Mwenyezi Mungu katika matendo yako yote, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe na atakuhifadhia kwenye watoto wako. Hatim akaondoka kwenye ule msafara, kukawa kuna jitajiri moya. Hatim hana hata, ametukua mai ya kunywa tu, hana hata chakula. Wakati watu usafiri na ngamia na miguu, wenye mitajiri watapanda ngamia, maskini watasukuma lundi. Hatim hana hata chakula, ni mai basi. Ndiani atapata niembe, twende apate ni nini ale, yalla. Usiku wamefika mahala wamelala, ule tajiri mmoja akaumwa, akaumwa na Scorpio, ndio sisi mwintange kitumbo Scorpio, sio? Akaumwa. Sasa kuanzia zamani kabla ya Uislamu watu wajua hakuna dawa kama zunguo, ruqya. Hii ni kabla Uislamu, hili zunguo ni kabla Uislamu. Tunataka tujue hii tarehe, na dalili ni ile hadithi ya sahihi ya Mtume swalla sallam aliotuma wale maswahaba kwenda mahala, waliporudi wakataka kwa wale jamaa an yastadhifuhum, yani wawapokee kama wageni.
Wale jamaa wakamwambia, nyinyi Waislamu na sisi Waislamu, hatutaki Waislamu sisi. Si maana walikuwa wataka washukie kwao, istidhafa kwa makusudio kwamba watupe chakula, umefahamu? Wakakataa, ikabidi walale pale pale mjini, lakini hakuna aloangalia, hakuna alowapa chakula. Ule bwana mkubwa wa ule kijiji, Sheikhul Kabila, akaumwa na huyu nge kitumbo, wakamfanyia dawa wamfanyiao, hakuna. Akawamtuma, nendeni kaulizeni wale Waislamu, afikum raqi. Hadithi imekuja namna hii nini? Je, huko anayejua kuzungua? Hapa bado Mtume hajafundisha watu kuzungua nini wala nini. Hawa wameuliza si Waislamu. Si huyo mtu akimwona ustadhi mzungu wa Uhuru Kenyatta atanena shirki. Wallahi watu jamanini, tusomeni tarehe, henda tukakosoa mambo tu bila ya yani kuangalia kwa undani. Leo watu wengi tukizungumzia masala, niagusie kitu kimoja jamanini, kuna tofauti ya mtu kukwambia mimi nataka kuswali, sharti zake ni zipi, na kuna mtu wewe waswali na yeye akasimama kuswali, mwata swali atakafu hayasilimu. Kwani wewe amekwambia mimi nitaka kuswali kama uswalivyo wewe Muislamu? Hii ni tofauti, hii ni tofauti. Huyu amekuja akakwambia bwana, mimi nataka kuswali, sharti za kuswali ni zipi? Mwambie katawadhe, nenda katawadhe, uwe na udhu sawasawa, ndio uje kuswali. Lakini mtu amekuja msikitini, watu uswali na yeye ataka kuswali, swali huyo nini umkataza? Lakini hana udhu. Kwani wewe ana udhu? Yeye amekwambia ataka kuswali kama unavyoswali wewe, yeye anataka kuwaigiza nyinyi tu, basi shauri yake. Nena, lakini ule nkafiri Mwenyezi Mungu amenena tena. Mmoja amekomenti kwangu ajabu, atisema Mwenyezi Mungu amesema kul ya ayyuhal kafiruna la abudu wala antum abiduna, kwamba Mwenyezi Mungu amewambia musiabudu. Hata tafsiri ya Qur'ani hawaiui mtu, hajui hata tafsiri ya Qur'ani, kwamba mimi ninachokiabudu nyinyi hamukiabudu, na nyinyi mnachokiabudu mimi sikiabudu. Lakini hakuambia msimwabudu Mwenyezi Mungu. Na mtume atakuwa hana akili? Kwani mtume akiwaita makafiri waje kumwabudu nani? Sisi ule kafiri tunayemlingania lengo na madhumuni ya muabudu nani? Sasa amekuja msikitini ataka kumwabudu nani? Utamkataza? Kwani atasujudu upande ule, atasujudu kibla? Alhamdulillah. Ambia wewe bwana, aya Mwenyezi Mungu. Jamaa, hakuna aya Mwenyezi Mungu amekataza. Angalia Mwenyezi Mungu amezikubali nyumba za ibada zote. Anasemaje katika Qur'ani? Walaula dafu Allahi an-nasa ba'dhum li ba'dhin lahuddimat sawami'u wa bi'u wa salawat wa masajida. Nyumba zote Mungu amezitaya. Hizi nyumba huabudiwa asokuwa Mungu, lakini ni nyumba za ibada. Nena lao si Mwenyezi Mungu basi kungekuwa haziheshimiwi, zavundwa tu. Akhi, tusomeni tarehe kwa makini, tusomeni tarehe kwa utaratibu, tusomeni tarehe kwa utulivu, ndio tutaweza kupata hukumu. Hakuna na aya iliyokuja ya kukataza wasiingie ni Masjid al-Haram baada amikum hadha. Bas kulikuwa hakuna msikiti soko wa Maka wakati ule tena, Madina misikiti tena. Madina msikiti wa Mtume ni watatu kujengwa, na baada ya kujengwa hiyo msikiti wa Mtume kumejengwa misikiti kadhaa, lakini walikatazwa wasiingie Masjid al-Haram baada ya mwaka ule wa Fathi Makka. Khalas, ama misikiti mingine hakukatazwa. Lakini amekuja akaswali. Sasa jamanini, aloambia Muislamu hafai kuswali ila awe ametawadha, lakini asokuwa Muislamu ataka. Sasa wewe ngoja mtu amekwambia hebu nifundishe kuswali, utamuuliza Muislamu wewe si Muislamu? Ah, mimi si Muislamu, lakini nataka kujua tu namna ya kuswali. Humwambii nataka, hataki kutawadha yeye, ataka kufundishwa kufanya nini? Kwani kutawadha ndio kuswali? Kwani anayetawadha sawa sawa ikiwa hajui kuswali atakuwa ameswali? Lakini ametawadha vizuri. Swala ameswali vizuri, hakuswali vizuri?
Swala ndio udhu? Udhu ndio swala? La. Udhu ni sababu ya kuwezesha wewe uwe swala yako itakuwa sawa sawa ikiwa umeiswali na wewe una udhu. Sasa huyu ataka kufundishwa ni tofauti atakaye kufundishwa na atakayekuwa yeye ataka kuswali. Jamanini, kuna kuswali, kuna na kufundishwa kuswali. Wewe unapomfundisha mtoto kuswali hutomfanyia kama unavyofanya wewe. Akikosea utamwambia hapa, huyu hata hakunena, mimi nitaka kufundishwa. Watu uswali, yalla bismillah, na mimi nitaswali. Tumtoe? Takuwa hatuna akili. Hey, usiswali wewe si Muislamu. Hey, kutokutumia akili. Sasa hili zunguo lilikuwa kabla ya Uislamu, liko zunguo. Walikizungua naje vipi hatujui. Lakini dalili ni hini, hawa walikuja kwa maswahaba na hadithi hii hakuna hata mwanachuoni mmoja alioipinga. Afikum raqi, kuna anayejua kuzungua? Akamwambia huko mimi najua kuzungua. Akaenda akamsomea suratul Fatiha peke yake. Fatiha hii ni alhamdulillah rabbil alamin arrahman. Mtu akwambia unajua kuzungua, mwambie msomee, lakini usijaribu. Angalia, huyu hakujaribu, aliamini. Tatizo letu wengi sisi tukizisikia hizi dua hujaribu, kisha ukasema ule shekhe amenisumbua tu. Si shekhe akakusumbua. Mimi siku zote huwapa mfano dua. Dua ni mfano wa rasasi. Dua ni mfano ile rasasi ile, mtu akaishika namna hii, akwambia wewe abu, nitakupiga rasasi, utaogopa? Ha? Si rasasi ile? Lakini mwate sasa tukue bunduki aitie ndani, akwambia wewe toka, utatoka utoke? Tofauti iko wapi? Ni kwamba sasa rasasi imeingia mahala. Kwa hiyo dua ni dua. Tatizo ni kwamba je, ile dua imetoka mahala pake? Dua haina kosa, lakini ni wewe pengine dua kama rasasi umeiweka mkononi ukairusha, itamuumiza nani? Mwambia piga licha mmoja, atazishike huku na huku, mrushie, ataziokota zitie mfukoni. Lakini tukua ile rasasi moja tu tia kwenye bunduki, we anayesongea hapa nitamtwanga nao ya kitwa, tasongea mtu? Hey, jamaa, bunduki ile baba. Umeona? Kwa sababu wajua hapa ikitoka imetoka mahala. Kwa hiyo wewe usijaribu na hakikisha umeitoa mahala pake. Hii Suratul Fatiha alimzungua nayo na akapo, lakini alimwambia mimi najua kuzungua, basi ndo mpaka tukubali. Mtatupa qatia min alghanam, mtatupa mbuzi karibia 15, tutawapa mgonjwa tabani. Akamzungua akapo. Wale jamaa wakawa masahaba wamekhtalifiana, umetukua na senti, manake kwa lugha sasa sio umetukua na dogodogo, umepewa mbuzi zaidi ya 15. Hafai au faa, haifai. Twende kwa Mtume tukauliza. Wakaja mpaka kwa Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, tumepita mahala fulani tukataka watufanyie wageni, wakakataa. Ule mmoja wao akaumwa, akataka sisi tumzungue. Mimi nikamwekea sharuti, sikuzungui mpaka na maana shekhe aweza kukwambia mimi niko tayari kuzungua, lakini nataka 10,000. Toa, ataka mwenyewe ataka. Lakini daktari akwambia ataka kufanya operesheni milioni 2, huneni. Lakini shekhe akikwambia ustadh, shekhe afaa kutukua senti, mbona daktari afaa kutukua senti? Ule amesomea na huyu amesomea, mbona hujisomei wewe? Shekhe akitaka senti uambiwa daktari, daktari kumuona tu na ule shekhe ule matibabu yake ghali, daktari si ghali. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja wakamwambia, ya Rasulullah, basi mimi nikamwambia bwana, hatutokuzungua mpaka utupe chochote. Akakubali, nikamzungua. Oh, Mtume akawauliza ulimzungua na nini? Akamwambia nimemsomea suratul Fatiha. Sikiza hapa, sikiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wama adraka annaha ruqya, nani aliyokuambia kwamba suratul Fatiha ni zunguo zuri? Na alikuwa hajawaambia. Huyu alijitahidi, lakini Mtume akamuonesha kwamba saa hiyo suratul Fatiha ndo zunguo. Mtume kisha akawaambia, na mimi nigawanyiani, si ndo nilowafundisha suratul Fatiha? Wanazuoni wakasema kwamba Mtume hakutukua kwamba ataka kutukua, lakini kama kumuonesha, kama mtu amekuja, ustadhi, hii ufaa kuliwa, wewe ukakata. Jawabu Jawabu kuliko kumwambia yafaa. Sasa Mtume kama kuwatoa wasiwasi angewaambia yafaa. Wengine angenena Mtume hakutaka kuwavunda moyo, amewajibu. Lakini dalili kuwa yafaa, na mimi pia nipeni fungu langu. Sasa na huyu akaenda akamzungua huyu, ndio bwana, kuna mja mwema hapa aitwa Hatim al-Asam. Huyu ni mtu mashallah mcha Mungu, tumwete akusomee, pengine hasa utatatuka. Akaletwa akasomewa. Aliposomewa huyu bwana akaondoka, na kweli akapoa. Kuna bwana mmoja akamwambia, bwana huyu bwana ni maskini pale kijijini, na hivi tunkwambiavyo yuko kwenye safari peke yake, hana hata chakula. Ule bwana akamwambia, nimekusimamia mimi safari yako kwenda na kurudi. Ni kama wewe uko kwenye safari na milionia akwambie sijali, mai koko kuni koko. Unafahamu maana yake? Yaani kila kitu juu yangu. Yule Hatim akainua mikono akamwambia, e Mola, umenionyesha mpangilio wako juu yangu mimi, na naomba unionyeshe mpangilio wako kwa familia yangu. Maana hata familia huku yeye ameshajua, badala alikuwa angoje kunazi ale, sasa atakula nyama za kuchoma, yani atakula raha mustarehe, medhaminiwa na tajiri. Haya, turudi kwa familia ya Hatim sasa huko, kwamba ihfadhillaha yahfadhuka, ukimhifadhi Mungu, Mungu kuhifadhi wewe na akakuhifadhia na wako. Huku watu wakawa waishi maisha magumu sana, na kila kukitakana kitu hakuna, watu mkejeli yule kijana kitoto, maona yote nani? Baba nenda. Maona sasa tamani kula chapati, maona sasa yule kijana husubiri, hajibu lolote. Siku hiyo wameketi, mfalme ametoka kwenda kuinda na mawaziri wake na nani, si wajua mfalme lazima awe na wenye kufuatana nao. Wametoka huko watokapo, mfalme amekurubia mjini sasa, yuwasikia kiu, ataka maji. Sema angalieni nyumba yoyote karibu hapa, mugonge, mwambie mfalme ataka nini? Ataka maji. Kwa bahati nyumba iliyokwenda kugongwa ni ya Hatim. Nyumba ni kwa Hatim, hakuna hata mfereji. Mai wanayo mai ya nne ya kisima. Miskini maskini wao kugonga go go go, nani? Mfalme uko mlangoni kwenu ataka maji. Subhanallah. Haya, balaa nyingine, mfalme mpaka apewe mineral water. Tutayatoa wapi sisi mineral water? Sisi hata maji ya mfereji hatuna. Ule kijana akamwambia niateni mimi nitampelekea. Akaenda kwenye mtungi akateka maji akampelekea. Ule mfalme kuyano yale maji, Mwenyezi Mungu aliyateremshia yale maji utamu ambao si wa kawaida. Ule mfalme akaona ladha ya yale maji hajawahi kuona katika maji aliyowahi kunywa. Akasema haya maji ya hapa hapa mjini, nyinyi mfereji wenu umetoka wapi? Akamwambia sisi hatuna maji ya mfereji, maji ya kisima haya. Ah, mbona maji yenu ntamu, niongezea tena. Akapetekewa tena. Akasema hii nyumba ya nani? Akamwambia hii nyumba ya Hatim al-Asam. Ah, kuna bwana mmoja akamwambia tena mwenyewe ameenda hija na hawa hakuwatia chochote. Mfalme akawa ana zile zamani, wajua watu hawakuwa hawatembei na checkbook. Kuna sura, yani kama kifuko namna hii, ndani hutia fedha na dhahabu. Akatoa, kisha akawaambia wale askari, kila anayenisapoti mimi naye atoe zawadi kuwapa hawa. Kukakusa ikarunda la misenti. Akamwambia hizi zawadi mmepewa na mfalme. Ule kijana akawaita jamaa ndani, ndoni kuna zawadi hizi mmepewa na mfalme, senti tele. Sasa watu ndani wajua tena wasichana, tanua TV sijui nini, kila mmoja mimi nitaka Samsung, sijui mimi nitaka iPhone, mimi nitaka. Hakuna tena tayo za Kichina. Huteka furaha, ule mtoto mdogo hulia, wote hucheka furaha, yeye hulia. Ule mama akamwambia, we mwana mderea sana we, watu leo furaha kama hini, wewe hulia.
Akamwambia mimi silii kwamba nina maudhiko, lakini nalia kwa furaha, na furaha nilonayo nasema nyinyi leo mumefurahika, amepita binadamu mja akawaangalia kwa jito la rahma, mkawa mna furaha namna hiyo. Vipi lao mtaangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jito lake la rehma? Huyu binadamu tu amewaangalia kwa jito la rahma, mumekuwa mna furaha haisawiriki, yani mwaona kama khalas mmeshatiwa peponi. Nafikiria mja lao atapata jito la rahma la Allah. Allah, vipi lao nadharana rabbuna biaini rahmati. Subhanallah, mtoto mdogo lakini ajua umuhimu wa kutazamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku Hatim alale aote ambiwa, wafikiria sisi tutakufurahisha wewe na tuwatupe familia yako. Familia yako tuliyofanyia makubwa kuliko tulokufanyia wewe. Kwa nini? Kwa sababu ihfadhillaha yahfadhka Allah. Ukimhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametukua haki, ametukua ahadi, atakuhifadhia mambo yako. Kwa hiyo muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimi, katika mato yako, haswa sisi mabarobaro, haswa sisi bado ambao kwamba tunakuwa nguvu ya kimwili, kuwa shahwania. Waona wewe sasa wastahiki uwe na mali, wastahiki uwe na matamaniwa. Maana wazee sasa unena mimi ukimuona mara nyingi mzee ukimuuliza watamani nini, atakwambia natamani husnul khatima basi, sababu nguvu haimstahiki tena, shahwa hakuna tena. Sasa asa awe atatamani husnul khatima, lakini wewe barobaro wewe. Kwa hiyo ukimhifadhi Mwenyezi Mungu katika hono barobaro wako, basi Mwenyezi Mungu atakuhifadhia katika ushaikhuha wako. Na kitambo Waarabu walisema man jara ala shababihi jarat alayhi shaykhukhatuhu, utakapokuchezea ubarobaro wako utakuchezea wewe uzee wako. Usiuchezee, utumia kwa uzuri, na ujue Mwenyezi Mungu hakujifakhiri na wazee, Mungu amejifakhiri na sisi mabarobaro. Sahaba mmoja alikuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia, ya Rasulullah, nakusikia sana ukituhusia sisi mabarobaro tumhifadhi Mwenyezi Mungu katika tupu zetu. Kaifa ahfadh farji, nitaihifadhi vipi tupu yangu mimi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, la tadaahu illa fi halal, hakikisha tupu yako hutoiweka ila kwenye halali, haitofanya haramu kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kullu shay'in bihisabi, kila kitu kina hisabu. Yule ambaye kwamba yeye wakati wa barobaro wake alikuwa makini, hakuwa na babaiko huku kuruka huku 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 huku, Mwenyezi Mungu humlipa akapata mke makini, asimpeleke mbio, ukatulia. Na ule ambaye kwamba yeye ajiona ni kijogoo, takuika hata si alfajiri tu, saa zote iko koko iko, Mwenyezi Mungu basi humlipa akapata mke akakukoma zako, kawa huna raha. Kullu shay bihisabu. Subhanallah, kama tulivyoelezea kule nyuma katika hadithi ambayo kwamba yastaajabisha sana. Kuna hadithi nyingi za kuelezea haqul muslimi ala almuslimi, haki ya Muislamu juu ya Muislamu, haki ya mume juu ya mke, haki ya mke juu ya mume, haki ya mtoto juu ya mzazi, haki ya mzazi juu ya mtoto, haki ya jirani kwa jirani yake, haki ya mfanyikazi kwa tajiri yake, haki ya tajiri kwa mfanyikazi wake. Ziko tele aina tofauti tofauti, lakini kuna hadithi moja hii kila ukiisoma ya kushangaza, nayo ni hadithi haqqul muslimi ala Allah, Subhanallah, yani haki ya Mungu juu yako wewe Muislamu. Hadithi nyingi ukizisoma utaona ni hadithi wewe wastahiki kumfanyia nini mwenzako, wewe kama mtoto kumfanyia mzazi, wewe kama mzazi kumfanyia mtoto, wewe kama mume kumfanyia mke, wewe kama mke kumfanyia mume, wewe kama jirani kumfanyia jirani yako wewe, wewe kama tajiri kumfanyia mfanyikazi wako wewe, wewe kama mfanyikazi kumfanyia tajiri yako wewe, wewe kama rais kuwafanyia wananchi. Nyi wananchi haki yenu kwa rais wenu zitele. Lakini hadithi moja tu yaelezea ni haki gani ya Mwenyezi Mungu kumfanyia mja, yani ni jambo ambalo kwamba ni la lazima Mungu amejilazimisha kukufanyia wewe Muislamu. Ni jambo gani? Asema an yu'inahu idha arada al-afaf. Mungu asema ni lazima kwangu mimi nimsaidie mja wangu ikiwa yeye ameamua kutaka kujizuilia na maasi, lazima nimsaidie. Subhanallah, yani Mungu mwenyewe amechukua responsibility. Sisi tunajua responsibility zote zilizoko baina ya waja kwa waja, kwa different type, tofauti ya watu, lakini ni mtu kwa mtu. Ila hii ni Mwenyezi Mungu yeye amejichukulia kwamba yeye ndiye responsible ya kuwa yeye amechukua maadamu jukumu la kumsaidia mja wake, maadamu ameamua mja wake kuwa na ifa, kujikataza na zinaa. Ya salam, sikiza wewe barobaro. Kwa hiyo usiogope wewe ukiona hujafungukiwa kwenye kazi, ogopa kuwa bado hujafika katika ile ifa namna itakiwavyo. Lakini ukifika pale mahala ndipo hapa atakapo Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ashatukua dhamana. Kwa hiyo vipi? Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka. Ukimhifadhi Mwenyezi Mungu utampata Mungu uko na wewe mbele yako, yani katika kila jambo lako. Angalia, utashangaa kuna baadhi ya watu atakwambia ukimwelezea, umesikia leo barabarani watu wamechapwa kwa rasasi. Ah, nilikuwa na mimi nenda tena naondoka, lililokuchelewesha ni lipi? Lakini Mwenyezi Mungu amekuhifadhi. Watafuta ni lipi lilonifanya mimi nisiondoke, ikiwa gari umeshaifanyia service, ikiwa ruhusa ulikuwa ushapewa, ilikuwa kila kitu tayari, lakini Mwenyezi Mungu hataki ufikiwe na baya. Usiondoke time hii, subiri. Mara wasikia umepita mahala waambiwa, ukifika nyumbani uliza fulani, vipi umfika? Basi hapo nyuma yako jamaa amepigwa ngeta kweli. Watu wametolewa choo haja kubwa na ndogo kwa mpigo leo hapo. Kwa nini litokee baada ya wewe kupita? Kwa sababu wewe umemhifadhi Mwenyezi Mungu katika matendo yako, na Mungu ametukua ahadi, ihfadhillaha tajidhu tujahaka. Mungu kuwekea kinga katika kila sehemu ambayo kwamba wewe huijui. Ni wangapi walikuwa wamekaa kwenye siti fulani, akaondoka akampisha mwenzake siti ile, ikatokea ajali upande ule ule wa siti, ilikuwa kama yeye alikuwa amekaa pale imkute yeye. Ni lipi lilomfanya yeye mpaka akaondoka akampisha yule? Ihfadhillaha yahfadhka. Na mifano iko mengi sana, lakini suala liko, je, twaamini haya kuwa ni kweli? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.